Lakini ndugu waandishi wa habari, niseme kwamba mnamo tarehe 2 mwezi wa 5 na mimi kama nyinyi niliona barua zikitembea katika mitandao ya kijamii, ambao barua moja ilikuwa inaonyesha imeandikwa na mtu anaitwa Asheri Mlagwa, ambao mkurugenzi wa Manispaa ya Ubungo punde katika kupitia barua yake ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii na baadaye kusambaa katika vyombo vya habari. Alikuwa akielezea kuwa mimi Boniface Jacob ambaye ni diwani kata ya Ubungo na mstahiki meya Manispaa ya Ubungo nimevuliwa nafasi yangu ya wanachama ndani ya Chadema, na kwamba baada ya barua hiyo alipoipokea siku ya Jumamosi ya tarehe 2, yeye kama mkurugenzi wa halmashauri Manispaa ya Ubungo akaifanyia kazi kwa kuandika barua ya kunijulisha kuwa nimepoteza nafasi yangu ya udiwani na umea katika halmashauri Manispaa ya Ubungo. Ndugu waandishi wa habari, naomba kueleza kidogo kuhusiana na barua ambayo mkurugenzi anasema ameipokea kwa mtu asiyefahamika na wala hajulikani alipo. Kwanza, barua ile haikuwa na muhuri wa mtu yoyote aliyeigonga kuonesha kwamba imetoka katika sehemu ya ofisi, lakini barua ile vile vile haikuwa na anwani yoyote kuashiria kwamba imetoka sehemu fulani. Lakini jambo la tatu, barua ile haikuwa na mawasiliano ya simu ya kwamba mtu aliyeleta kwamba anaweza akapatikana baada ya kuacha barua hiyo. Na hata jambo la tatu, barua ambayo ilikuwa inasambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba imenukuu vifungu ambavyo vimesababisha au kupelekea mimi kupoteza wanachama, barua ile ilikuwa imenukuu katiba ya Chadema ya 2006 toleo la mwaka 2016, kitu ambacho Chadema kwanza sisi hatuna katiba ya namna hiyo. Katiba ya 2006 toleo la 2016 tumeshaachana nalo kama Chadema, na sasa hivi Chadema wana katiba mpya ya toleo ya mwaka 2006 lakini toleo la mwaka 2019. Kwa kitendo kwenye barua hiyo kuonekana kuna nukuu tu ya katiba ambayo imepitwa na wakati ilitosha kuonesha kabisa kwamba barua ile ilikuwa na nia ovu na kwamba haikuwa na mashiko.